E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama ambavyo nimekuambia kwamba siku ya jana Diamond Platnumz alikuwa South Africa ambako alialikwa na Jason Derulo, ambako Jason alikuwa na show yake. Kwa hivyo kwa vile amefanya wimbo na Diamond Platnumz Komasava, so Jason akaona pia mwalike Diamond Platnumz waje waende wakaperform huo wimbo na Diamond Platnumz bwana, kama ambavyo jamaa waga hachukulii kitu kwa kitotototo, hachukulii kitu kizembe, akawa amekwenda kule na madansa wake na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia Jason Derulo hakuwa pale peke yake kwenye show, bali pia alikuwepo Busta Rhymes, ambako Diamond Platnumz bwana pia walikutana wakapiana hai wakasalimiana pale na nini, unyamwezi kama wote, unyamwezi wa kutosha, vitu vya mbele mbele zaidi, au sio? Sasa kuna video hapa ambayo inamuonesha Simba la Masimba akiwa anasalimiana na Busta Rhymes, nadhani tuiangalie hapo. So
With you, kid.
Welcome home, brother.
Good to see you, my brother.
How you doing?
I'm great.
Where'd you come here?
I came in yesterday, but I'm leaving Monday. So we got an off day tomorrow. Let's link up. You got my line? Link me.
I came here, I have to say with Jason.
Yeah.
I check on you.
All right, cool. Good to see you, kid. Thank you, brother. Good to be home. With you, kid.
Welcome home, brother.
Good to see you, my brother.
How you doing?
I'm great.
Where'd you come here?
I came in yesterday, but I'm leaving Monday. So we got an off day tomorrow. Let's link up. You got my line? Link me.
I came here, I have to say with Jason.
Yeah.
I check on you.
All right, cool. Good to see you, kid. Thank you, brother. Good to be home.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia comment za Watanzania hapa ni nyingi. Uyasa kwamba jamaa anamuuliza Simba, do you get money? Da, huyu akaja akasema kwamba amesema kwamba mane bwana, sikiliza vizuri. Huyu akaja akasema kwamba yo, you got my line. Mwamba akamwambia Mondi anaondoka Jumatatu, kwa kesho Jumapili waonane. Akamuuliza kama ana namba zake line. Amcheki kesho waonane, link up. Huyu akaja akasema kwamba hakuna aliyekuwa anataka asaidiwe pesa hapo. Huyu akaja sasa kwamba you got my line. Na sio you got money. Eti Simba, do you get money? Eti do you get money? Huyu akaja sasa kwamba ila Kiingereza kwa sababu kwamba da Mondi ana heshima sana nje kuliko hapa Bongo. Huyu akasema kwamba Mondi anavaa kwamba anavovaa unaweza ukasema yeye ndo wa Ulaya, alafu hao wa Ulaya ndo wa Afrika. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa nacho hufanyi too much, ila ukiwa hauna unafanya too much. Hao wa Ulaya hao wa Ulaya unawaona ni wana mafanikio kuliko hizo nguo kwamba wana mafanikio kuliko na hizo nguo zao simple walizovaa ni bei kubwa kuliko huyo Diamond Platnumz na makolokolo yake yote. Huyu akaja akasema kwamba those guys are legends, hivyo vitu walifanya zamani, hata Diamond ataacha hizo mambo in next few years. Huyu akaja akasema angalia Busta alivyotupia, wewe hujui kuvaa domo. Kwa sababu kwamba Diamond is another level bro. Next year he better perform at the BET. Huyu akaja akasema yes, kwa sababu kwamba sema Tanzania not Africa. Akaanza kwamba tumekwisha, kuna msanii akiona hii analia. Huyu akaja akasema pia kwamba there is a difference between urimbukeni na wa kuvaa na OG. Kwa sababu kwamba mafanikio hayahitaji degree, yanahitaji kujituma na nidhamu. Kwa sababu kwamba umemaliza, lakini yamemletea yakini, lakini amemletea wivu na chuki kwa kijana wa mitandaoni. Kwa sababu kwamba Africa ni Michael Jackson. Huyu akaja akasema kwamba umeikumbuka kauli ya mzee wetu Busta Rhymes. Huyu akaja akasema kwamba uhakika, ila kuna raia hawakumbuki kitu. Sasa kwamba wewe koma, mwache Michael Jackson alale salama, unajua level za Michael Jackson wewe. So hawa ni watu ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz hawezi kufikia level za Michael Jackson. Kwa sababu kwamba mzee wa Zaraboy pass me the weed. Asione hii aisee. Kwa sababu kwamba sema hizo salamu zimezidi sana Simba. Kwa sababu kwamba let's link up. You got my line. Unyama ni mwingi mzee Busta Rhymes. Huyu akaja akasema kwamba Busta naomba kikao na tajiri namba 1.
Kwa sababu kwamba hii love walipaswa wapewe wanariri hip hop wetu. Akasema kwamba tatizo roho zao wamewekeza kwenye majungu. Kwa sababu kwamba na msisahau kama Diamond Platnumz na Panya nao, kwamba na Panya nao waliwahi fika kwa Didi. Anasema kwamba ile miregezo ya Diamond Platnumz jamani. Yasa kwamba huyo ndio mtoto wa mama Simba la Masimba Dangote. Kwa sababu kwamba kama na wewe unahisi hiyo kolabo inayokuja ni ya Diamond Platnumz na Busta, tujuane hapa. Kwa sababu kwamba huyo Busta ni ndugu yake Nel B Live. Huyo akaja akasema kwamba Diamond Platnumz levels. Yasa kwamba kuna mawe yanakuja ise. Kwa sababu kwamba Diamond, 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 Diamond. Sasa kwamba hasa Diamond mbona kama anavimba hadi Busta, hadi anamvimbia hadi Blaza Busta. Kwa sababu kwamba kijana akajipata ise. Kwamba bwana sasa hivi Simba Ramasi amejipata. Of course. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nahitaji kuwa tajiri namba 1 duniani alafu nyie kondoo mnabisha. Akashaanza sasa. Kwa sababu kwamba alafu kuna watu wenye low IQ watadisi kisa hawamjui wala hawamfuatilii. Heavyweight African rapper. Wewe akaja akasema kwamba wanamuogopa Simba. Huyu akaja akasema kwamba Role model wa Chidi Benz, alafu Chidi Benz hajawahi hata kulink up naye. Huyu akaja akasema balaa jingine hilo. Kwa sababu kwamba yani Busta ndo anajielezea sana da, big up sana Simba. Kwa sababu kwamba Simba Rama Simba Dangote. Huyu akaja akasema Global Way. Kwa sababu kwamba hey Platnumz pa mishuzi. Kwa sababu kwamba keep moving Diamond, unyama ni mwingi. Kwa sababu kwamba kiba wenu hata Zambia hawamjui. Kwa sababu kwamba mtu kaingia kwenye mfumo link me. Huyu akaja akasema kwamba Simba Rama Simba, mimi nimemkubali huyo ndio tajiri namba 1 duniani soon. Kwa sababu kwamba naona ushamba wa Mavieni, kwamba naona ushamba wa Mavieni umeuacha wenzako wametumia kitambo, umeshtuka. Anasema kwamba ungeonekana choko tu. Yakaja akasema Lukuga. By the way, Diamond Platnumz hajavaa macheni mengi kama kawaida yake. So huyu hapa anasema naona ushamba wa macheni umeuacha.